Leo mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TLS yaazimia hatua ngumu ni ya kutetea wakili anayedai alidhalilishwa na askari polisi mahakamani, yatangaza maandamano nchini, RPC aonya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TLS wafungue shauri la jinai private prosecution dhidi ya wale wote waliohusika kumshambulia wakili Mahilinya, na pia TLS imsaidie wakili huyo kufungua kesi ya madai dhidi ya polisi wote. Hili ni azimio la TLS, ikiwa ni nukuu ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Habari picha ikimwonyesha wakili Deo Mahilinya ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha akikamatwa na polisi katika mahakama kuu ya Dar es Salaam Septemba 15 mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Askofu Munga fariki, Bagonza amzungumzia habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia aonya msikubali kuchokozeka Pemba. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania wasikubali kuchokozeka na wajitokeze bila uoga Oktoba 29 mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mbinu za kukabiliana na machungu ya kuachwa, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika goti la uchumba la mwanaume la gawa wadau, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kila mtu anaelezea kwa namna yake. Viongozi wa kimila, dini na wadau wametoa tafsiri tofauti kuhusu sababu na ulazima wa mwanaume kupiga goti wakati akimvalisha pete. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Mwalimu ahidi barabara Kasolo Uvinza, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.